Mtazamaji, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesisitiza msimamo wa serikali wa kukabili wahusika wa dhuluma za kijinsia. Mudavadi amesema haya alipohudhuria uzinduzi wa programu mpya katika afisi ya mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake, huku maadhimisho ya siku 16 ya kukabili visa hivi mwaka huu yakifika kikomo. Laban Shaban na taarifa hiyo.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameongeza moto kwa wito wa serikali wa kuzima manyanyaso ya kijinsia katika maadhimisho ya mwaka huu wa siku 16 dhidi ya maovu haya.
Africa has the highest number of reported femicide cases in 2022 compared to other regions.
The numbers are shocking. Allow me to just point out that last year alone, 97 women died out of femicide.
Kuchupa kwa visa hivi kumeongeza hofu nchini, huku Kenya ikiingia katika orodha ya mataifa yenye rekodi mbovu ya kutoheshimu haki za kijinsia.
Nearly 1 in 3 women globally experience violence in their lifetime. Femicide-related cases cause a woman to lose her life every 10 minutes.
These atrocities are happening within the safe spaces that these women and girls perceive to be safe spaces for themselves.
Mudavadi alikuwa anazungumza wakati wa uzinduzi wa programu mpya katika afisi ya mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake katika kaunti ya Kakamega.
Perpetrators of femicide must be held fully accountable for their criminal acts, and criminal justice actors must execute their mandates in real time without delay.
Kampeni hii imekuwa ikiongozwa na mshauri wa rais wa haki za wanawake Harriet Chigai. Serikali ya kaunti ya Kakamega imepongezwa kwa kupitisha sheria ya kukabili visa vya dhuluma za kijinsia. Laban Shaban, NTV.
Violence.